Pamoja nasi. Tumekuona Bwana ukisema na maisha yetu, tumekuona Bwana ukituongoza, tumekuona Bwana ukituponya mioyo yetu, ukiponya miili yetu, tumekuona Bwana. Nasi Bwana, kwa neema yako kuu, tunaomba Bwana uendelee kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Tunajikabidhi Bwana mikononi mwako hata sasa. Tunakabidhi mawazo yetu, tunakabidhi fahamu zetu, tunakabidhi roho zetu na miili yetu. Wakati uwe Bwana tunaomba tusikizishe maneno yako ya uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, masomo kama kuna wewe ambao kusikia kuanzia siku ya kwanza, siku ya Alhamisi hadi kufikia siku ya leo, labda kama kusikia huko nyuma, kuanzia kesho kutwa tutaiupload kwenye YouTube, na hizi kwaya zilizoimba zimechukuliwa tutaziupload, zitakuwepo kwenye YouTube.
Amina.
Kwa hiyo account ya YouTube wewe utakuwa utaandika tu kwenye, tukifungua kwenye YouTube kama una kifurushi basi unaandika tu Bora Msola au Mchungaji Bora Msola. Ukifungua zitakuja video nyingi, afu utachagua unataka kuziangalia zipi. Utazikuta kwaya mbalimbali, kuna zingine kwaya za Malawi, zingine za Iringa, zingine za sehemu mbalimbali, utazikuta kwaya mle zinazoimba mle. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si hivyo tu, mahubiri mengi karibu kila Jumapili, mengine nimehubiri mwenyewe, mengine nimehubiri watu wengine. Lakini hata wewe siku nyingine ukijisikia labda kama kuna mahubiri umeyarekodi vizuri, unaweza tukawasiliana afu kayatuma afu na yenyewe tukayaupload ili ujumbe usiishie tu kama ni hapa tu na watu wengine wapate kuusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unaweza ukatamani kwamba pengine urudie tena kile ambacho umejifunza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Basi unaweza ukatafuta kwenye YouTube ukaona, ukasikiliza kwa utulivu kabisa yale yote ambayo tumepitia kwa siku hizi 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini somo ambalo tunaongozwa nalo linatoka Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 27 na wa 28, ambalo nitalisema hapa, lakini huenda maneno yake yasifanane sana sababu ni Kiswahili kilichotafsiriwa. Anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya katika mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kichwa ambacho tumeendelea nacho kwamba kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya katika mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kondoo wake Yesu Kristo anasema kondoo wangu, maana yake waamini, watu wanaomwamini Yesu Kristo. Watu wanaomwamini Yesu Kristo sio wa dhehebu fulani tu, sio wa dhehebu fulani tu, dhehebu lolote lile, au anasali dhehebu lolote lile, lakini anamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yesu Kristo amesema hao kondoo wake hao huwa wanaisikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika siku hizi zote tulikuwa tuna kichwa kinachosema sikia sauti ya Mungu. Ni kama himizo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama himizo kwamba tunapaswa kuisikia sauti ya Yesu Kristo. Tunapaswa kuisikia sauti ya Mungu. Tukiisikia sauti ya Mungu tutafanya nini? Yesu atatujua na sisi tutamjua, lakini pia tutamfuata. Lakini pia Yesu Kristo atatupa uzima wa milele na pia hatutapotea kamwe. Kwa nini tupotee wakati sauti tunaisikia?
Sauti kama inakuita inasema njoo, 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 njoo. Lakini duniani kuna sauti nyingi, si ndio? Ziko nyingi zinazoita, zinaita nyingi, njoo, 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 njoo. Sasa tukiijua sauti yake hatuwezi kupotea wala hatuwezi kutoka mikononi mwa Mungu. Hilo nakwambia linapita mipaka ya madhehebu. Si swala la madhehebu tena, ni swala la mtu mmoja mmoja aliyemwamini Yesu Kristo na Yesu Kristo mwenyewe. Yeye anasema watu hawa wataisikia sauti yangu. Huwa wanaisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa tunatafakari hiyo kwa siku hizi zote, tunaendelea kutafakari. Tafakari mojawapo ilikuwa ni sababu za kutosikia sauti ya Mungu ni zipi? Hiyo ilikuwa tafakari ya kwanza. Nasema hivi kwa haraka haraka kwa faida ya wale ambao wamefika tu leo, lakini ukitaka kupata vizuri zaidi utakwenda kusikiliza kwenye YouTube. Sababu za kutokusikia sauti ya Mungu. Yesu huwa hasemi, wakati fulani huwa hasemi tunachotarajia kukisikia. Sisi tunatarajia tusikie hiki, yeye Yesu anasema kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile tunachotarajia yeye anasema kingine. Pengine mimi naumwa, mimi natarajia nipone, Yesu anasema a, bado mimi na kibarua na wewe, bado nina faragha na wewe. Kwa nini? Muda mwingi umetingwa tu, umetingwa na shughuli tu, kwenda vinyunguni, kwenda huko na huko, kwenye biashara na nini, huna muda wa kunitafakari mimi. Kwa hiyo mimi nasema ya kwamba hapana, ngoja uendelee kupumzika kitandani kwanza, uendelee kulala angalau. Kakipita kawiki akiona bado anasema hapana, endelea. Wewe unamuomba, kumbe yeye anakusudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati fulani anafanya kile ambacho hatujatarajia, lakini wakati fulani tuna aibu sana kumsikiliza Mungu. Kwa nini tuna aibu? Kinachotuletea aibu ni dhambi. Maisha yetu ya dhambi yanatufanya sisi tujifanye hatuna haja na Mungu. Kwa hiyo hatutaki kumsikiliza Mungu wala hatutaki kumtafakari Mungu kwa sababu ya dhambi zetu wenyewe. Mungu hajawahi kumtenga mtu. Nataka niwaambie leo hii, Mungu hajawahi kumtenga mtu. Tunakwenda pamoja? Narudia tena, Mungu hajawahi kumtenga mtu na hatawahi kumtenga mtu, ila watu wenyewe huwa wanajitenga na Mungu. Mungu hatengi mtu, asitaki kudanganya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu akisema nakutenga anakosea, ila atakuwa aseme Bwana, mbona mwenzetu umejitenga? Amejitenga na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi zinatufanya tusikilize sauti ya Mungu. Lakini kingine, wakati fulani Mungu anasema kitu tusichotaka kusikia. Kuna kitu ambacho hatutaki kusikia, ndio Mungu anasema hicho hicho. Kwa mfano, kwa pengine kamtembelee adui yako, si ndio? Au anasema adui yako anakupiga kibao, alafu anakuambia usijirudishie. Hasa hicho anachosema Mungu wewe hutaki kukisikia, ila unachokitaka wewe unataka kujirudishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa anakuambia usijirudishie na wewe hujataka kuisikiliza hiyo sauti, ukataka kusikiliza sauti yako, basi moja kwa moja huwezi kuisikia sauti ya Mungu. Haiwezekani kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitafanua sana, lakini ukisikiliza kwenye YouTube mtaona, kwa kuwa siwezi kurudia hapo, nikirudia hapo nitakuwa naanza upya kabisa. Nitakuwa nimeanza upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukasema tunawezaje kumsikia Mungu? Na yenyewe ni marudio, tunapitia haraka haraka. Ili tumsikie Mungu tunahitaji muda na juhudi. Tunahitaji tupate muda. Pamoja na masumbufu ya dunia yote tunayosumbuka, lakini hebu tupange muda. Panga muda hata wa dakika 20, hata wa nusu saa, tulia. Na mwingine akipanga muda tena napo anaanza kupiga makelele. Unaona mambo hayo? Akifika tu anaanza Mungu mtakatifu, anaomba anaomba. Sio vibaya kuomba, omba. Lakini ukishaomba tulia na usikiliza. Kwani Mungu nafikiri yeye ni wa kupelekewa haja tu? Wakati fulani anataka tumsikilize. Ndio maana tukitafsiri maana ya kuomba, kuomba maana yake ni kusema, kuzungumza na kusikiliza. Si ndio maana yake? Hivi nikituma maombi mahali eti natafuta nakuwa nafanya nini? Nimepeleka sauti yangu pale. Kama ni kwa maandishi au kwa ni sauti yangu nimeipeleka. Natakuwa nifanye nimezungumza mimi kwa sauti yangu, kwa maandishi au kwa vyovyote vile. Lakini pia nasubiri nifanye nini? Nisikie yule niliyemuomba anasema nini. Ila sisi mara nyingi huwa hatuna utulivu. Utulivu hatuna. Sisi tukifika tu tunaanza, Mungu, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Amen. Atajuaga mwenyewe. Atajua wapi? Anataka ukae chini utulie, utulie na yeye umsikilize anasema nini, kwa sababu na yeye anasema.
Tunamwabudu Mungu anayezungumza, tumwabudu Mungu ambaye ni kiziwi au bubu. Mungu wetu sio bubu. Mungu wetu anasema, lazima utulie, uwe na utulivu, utulivu wa rohoni. Tulia kabisa. Msikilize Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunaanza kukupa majibu hapo hapo. Anaweza kusema pengine anataka kuambia Bwana neema yangu ya kutosha. Neema yangu ya kutosha. Paulo alipobanwa kibano sana, alipokuwa anafanya huduma, alifikia mahali akapata mwiba. Yeye ametumia neno mwiba. Kuna kibano alikuwa anakipata. Yeye alimuomba Mungu akapata utulivu. Akasema Mungu naomba niondolee. Mungu akamjibu, akasema neema yangu ifanye nini? Ya kutosha. Huo mwiba utakusaidia unitumie vizuri. Huo mwiba huo. Sisi kwa sababu hatuelewi. Ndio maana wakati fulani tukiona mambo hayaeleweki, wengine tumediriki baadaye tumeanza kutafuta ushauri kwa watu huko na huko, tunakuta watu washauri. Watu wanajitahidi kushauri bwana, wanajitahidi. Watakwambia bwana nenda kwa mganga, nenda kwa nani, tunatoka kwa Mungu tayari. Unaona mambo yanakwenda? Kumbe tungetulia, Mungu angesema jambo. Kuna jambo Mungu angezungumza. Nataka niwaambie Mungu anapenda kuzungumza na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunahitaji ukimya na utulivu. Kwa nini? Kwa sababu ziko sauti nyingi ambazo zinazungumza. Ziko sauti nyingi. Sauti zenyewe jana nilieleza kwa kifupi tu kwamba kuna sauti ya mwili wako mwenyewe. Yaani mwili wako mwenyewe unatoa sauti. Unaweza kama hii ni sauti ya Mungu, kumbe ni sauti yako mwenyewe. Unanielewa maana yake? Unaweza kusema Mungu amesema, kumbe ni mawazo yako mwenyewe. Sio Mungu amesema, ni mawazo yako. Lazima uwe makini. Uwe makini wewe mwenyewe. Kuna sauti ya kwako mwenyewe, kuna sauti ya shetani, lakini pia upande wa pili kuna sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili tuweze kupambanua ya mambo tunahitaji utulivu. Tunahitaji utulivu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine tunahitaji kujitenga. Tujitenge na watu wengine. Tujitenge, tupate sehemu tutulie, tuzungumze na Mungu. Katika Mathayo 6:6 anasema nawe usalipo uingie katika chumba cha ndani faragani ili ukapate kuomba mbele ya Mungu wako aliye sirini. Tunapaswa kujitenga wakati fulani. Twende sirini, tukatulie huko. Sio wakati wa mikiki mikiki tu, mikiki. Unajua dunia inaenda mbio. Mnaelewa mambo hayo? Ukienda China, mimi sijafika China bado. China huko sijafika. Wamesema China, Wachina na Watanzania tofauti yetu ni moja tu. Wenyewe wana spidi. Yaani utamkuta Mchina anafanya vitu tembea hivi. Kama tunavyotembea sisi, tunatembea kwa raha hivi. Wachina watakuwa hivi tu. Kila mtu hivi hivi. Sasa sisi tusiwe hivyo. Tutembee tembee, lakini tuna muda wa kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani pamoja na kufanya mambo yote tunayofanya, tusisahau ya kwamba sisi tuna safari kwenda wapi? Tufanye yote tufanyayo, tusisahau. Pamoja ya kufanya mambo yote yote. Hivi tunakwenda kanisani kila siku, kila Jumapili, katikati ya wiki, kwenye kwaya, sio kwenye nini, kwenye fellowship, tunakwenda kila wakati, kila wiki. Lengo letu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mmoja akasema mnafanya kazi ya Mungu, mwimbaji fulani wa wimbo sema mnafanya kazi ya Mungu, mnafanya haya na haya, mnafanya haya na haya. Anauliza swali mwimbaji, asema kusudi lake ni nini? What is your motive behind? Kwa Kibena. What is your motive behind? Kusudi lake ni nini? Unaimba kwaya kila siku kanisani, unatoa sadaka, unatoa michango ya kujenga makanisa. Na makanisa yetu kwa kweli mazuri, yanapendeza. Tunajenga vizuri, tunajenga vizuri makanisa yetu, tunatoa michango, tunasaidia watu, tuna hivi na hivi. Kusudi lako ni nini? Katika mambo yote hayo kusudi lako ni nini? Nakwambia mtu wa Mungu, pamoja na kufanya mambo yote mazuri hayo, usisahau ya kwamba wewe una safari kwenda mbinguni. Usije ukalisahau kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuko na jambo lingine, unapaswa kujidhibiti wewe mwenyewe. Jidhibiti tu. Wewe mwenyewe jidhibiti, unapaswa kujidhibiti wewe mwenyewe. Wenzetu walidumu katika fundisho la mitume katika Matendo 2:42 walidumu. Unapaswa kujidhibiti wewe mwenyewe. Lakini pia anaeleza katika Mathayo 6:33 kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Lazima uamue kwamba mimi nimeamua nataka niutafute ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tukiyapata yote na ulimwengu wote tukakosa ufalme wa Mungu, maana hakuna. Na mimi siku moja nilikuwa nawaza kijinga kijinga tu siku moja. Nilikuwa nawaza fulani kijinga kijinga tu. Nilikuwa nawaza kusema hivi kweli sikitokea siku. Kuna watu wanatuona kila siku tunakwenda mabiblia. Kila siku. Sio vibaya. Sio vibaya kwenda mabiblia kanisani kila wakati, kila wakati.
Kwenye jumuiya, sio kwenye nini, sio kwenye fellowship, sio kwenye nini, si hivi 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 kila siku. Alafu Yesu arudi alafu tubaki. Eti watu wa Mungu. Yesu anarudi alafu tunabaki. Mbona tutapigwa mateke? Wanasema mko mnajifanya fanya nini? Mbona tuko pamoja tu sasa? Sio sisi tulikuwa tunaponda raha tu, tunafanya lolote tu, tunafanya kitu. Nyinyi mko mnajifanya fanya tu nini? Ndio maana nawaambia watu wa Mungu, pamoja na mambo yote tutakayofanya hapa duniani, usisahau kwamba Yesu Kristo yuko malangoni. Ndio maana Roho Mtakatifu ameniongoza kwamba tupitie kwenye hili somo, kwamba huu ni wakati mwafaka wa kuisikiliza sauti ya Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini jambo lingine, lazima ujitolee na uwe mnyenyekevu. Tunyenyekee mbele za Mungu. Tujitolee na kunyenyekea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lingine ambalo tulilipitia lilikuwa ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Kadri unavyosikia sauti ya Mungu mara kwa mara. Hii ni sauti ya Mungu, neno la Mungu, sauti ya Mungu. Na nataka nikwambie, uwe unabii, yawe mafunuo, kama yatapishana na hapa, sio ya Mungu. Kadri unavyosikia, unaposoma neno la Mungu mara kwa mara, unaposoma neno la Mungu unakuwa unalisikia. Kadri unavyosikia neno la Mungu mara kwa mara, ndivyo utakuwa unajizoeza kuisikia sauti ya Mungu na kuifahamu kwamba hii ndio sauti ya Mungu. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, kadri unavyosikia neno la Mungu mara kwa mara, unajifunza, unajisikia labda kwa watu wanapohubiri, watumishi wa Mungu mbalimbali, wana karama mbalimbali, wanahubiri, wanafundisha. Kadri unavyosikia mara kwa mara, mara kwa mara, baadaye taratibu utakuwa unaweza kuielewa sauti ya Mungu taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tujizoeze kusoma neno la Mungu, tusipende kusomewa tu, tujizoeze na kusoma wenyewe. Mwingine akakusomea akakupotosha pia. Wengine wanapotosha kupitia neno la Mungu hilo hilo, hawapotoshi nje ya neno la Mungu. Unatumia neno la Mungu kupotosha watu. Lakini jambo lingine, tunapaswa tuwe watiifu. Tunapaswa kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunapaswa tumtii Mungu. Jaribu kupita pita tu, kwa sababu haya mambo tulishayapita jana. Tukirudia leo, basi siku ya leo hakitakuja kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Leo tutaka tujifunze mambo machache tu yanayosema kanuni za kusikia sauti ya Mungu. Kanuni za kusikia sauti ya Mungu. Kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo, unapokisoma tunamwona Mungu akiendelea kuwasiliana na kujidhihirisha kwa watu mbalimbali. Yeye anaendelea kuwasiliana na kujidhihirisha kwa watu mbalimbali, watu wake. Ukisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, Mungu ni desturi yake yeye. Anawasiliana na watu wake, anawasikiliza watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia inatuonyesha kwamba tunaweza kusikia sauti ya Mungu leo. Mwambie jirani, unaweza kusikia sauti ya Mungu leo. Leo hii. Amen. Mwingine anafikiria muda baadaye nikirudi nyumbani, hapo ulipokaa unaweza kusikia sauti ya Mungu. Amen. Nikwambie siri? Amen. Ukizoea sauti ya Mungu, hata kama kuna mhubiri anahubiri anapotosha, sauti ya Mungu na utakuwa unaisikia inasema pale anapotosha, pale ameongea sawa, pale hamuna. Sijui tunakwenda pamoja? Amen. Yaani umekaa pale pale kuna mtu anahubiri, unaisikia sauti ya Mungu kupitia huyo mhubiri. Akipotosha unagua, unasema tayari pale kuna sauti nakwambia amepotosha hapo. Pale angesema hivi, si ndio? Unaisikia? Kwa nini? Na sisi tunaye Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na pia kuna njaa kubwa sana ndani ya kila mtu au ya kila mmoja wetu ya kumjua Mungu na kuwasiliana na Mungu. Kila mtu ana njaa hiyo. Anapenda kumjua Mungu na kuwasiliana na Mungu. Au nyinyi wenzangu hamna njaa hiyo? Mnayo hiyo njaa ya kumjua Mungu na kuwasiliana naye? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya kuisikia sauti ya Mungu, ya kwanza kabisa, tarajia kusikia sauti ya Mungu.
Amen.
Tarajia kusikia sauti ya Mungu.
Amen.
Yesu anasema, kondoo wangu huisikia sauti yangu, nami nawajua. Kama kondoo wake wao wanaisikia, na wewe ni kondoo wake na haujasikia, basi kuanzia leo noti kwamba utarajie kuisikia sauti ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sauti ya Mungu ipo na inanena, ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarajia Kuisikia sauti ya Mungu. Unajua kwa nini? Kwa sababu baada ya mtu kuokoka au baada ya mtu kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sijasema kujiunga na dhehebu fulani, ninasema kufanya nini? Kumpokea Yesu Kristo. Sizungumzi kujiunga na dhehebu fulani, mimi sizungumzi dhehebu. Kwa sababu unaweza kujiunga na dhehebu afu hujampokea Yesu Kristo, inawezekana. Mimi nazungumza swala la kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Roho Mtakatifu huwa anakuja na kukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na utaanza kusikia sauti ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani mwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa minajili hiyo, ambacho kinahitajika, unahitaji kutambua sauti ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Na ili utambue, lazima uanze sasa kuelekeza roho yako kwa Roho wa Mungu ili kusikia matangazo ya mbinguni. Jamani, wakipita na magari sema jamani, kuna hiki tangazo, tutakata maji. Huwa tusikii? Na mbinguni kuna matangazo. Hima hima watu wangu, hima hima watu wangu, mliosafishwa kwa damu ya mwana kondoo. Tunapita, linapita hima hima mtu wangu, uliosafishwa kwa damu ya mwana kondoo. Na kuambia hivi, shida yako imeisha.
Amen.
Sauti inapiga kelele, matangazo. Hiyo ni sauti ya wapi? Ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sauti ya mbinguni ni kama redio tu inavyoweza kuzungumza redio. Una set frequency. Kuna frequency mbalimbali kwenye radio station, si ndio? Kuna station hii utakuta imesema Radio Free, hii hapa inasema Radio TBC, TBC1, hii hapa inasema sijui E ACE East Africa, yani radio ya Afrika Mashariki. Ukinyonga hapa itakwambia si Radio Deutsche Welle, ukinyonga hapa ndivyo ilivyo. Nakwambia hapa duniani kuna redio nyingi sana, lakini redio ya Mungu iko moja tu. Kwa hiyo cha kufanya unapaswa kuswitch frequency ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapaswa kuswitch frequency ya mbinguni. Lakini jambo la kwanza sahau, tarajia kuisikia sauti ya Mungu. Unapotarajia kusikia sauti ya Mungu, ukapata utulivu pale, unapata utulivu pale, una set network. Una set network ya wapi? Ya mbinguni. Unaposoma neno la Mungu, napo una set network ya wapi? Ya mbinguni. Unaposikiliza anapozungumza hivi, una set network ya wapi? Ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Roho Mtakatifu yeye aliletwa kwetu, na yeye utarajia atafanya mtiririko mkubwa mambo mengi. Hebu naomba mtu mmoja atusomee kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4.
Neno la Bwana linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen.
Amen. Naomba usome na mstari wa 17.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema katika siku za mwisho nitamimina roho yangu. Siku ile ya Pentekoste ule unabii ulitimia siku ile. Unabii uliotabiriwa Agano la Kale, nafikiri katika Yoeli kama sitakosea. Ule unabii ulitimia siku ya Pentekoste. Roho Mtakatifu akamiminwa kwa watu kama ndimi za moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema sasa, kwa kuwa unabii unatimia unaosema katika siku za mwisho binti zenu wataona maono. Ni wakati ambao tukitulia tutaona maono.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu Kristo akasema siku moja na wanafunzi wake, akasema hata mtakapokuwa mnashutumiwa, si ndio? Mkapelekwa kwenye mabaraza kwa ajili ya jina langu. Amesema wala msipate BP wala stress yoyote, nyinyi tulieni tu. Mfanye nini? Nyinyi tulieni, mjiachie tu. Jiachieni tu, wala usiwasiwasi. Hivi pale nataka kusema nini? Mwingine au niandike cha kusema. Hamna haja ya kuandika cha kusema. Kitakuja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Automatically kitakuja, utaongea hekima ya ajabu. Ukiamua kupambana mwenyewe, Roho Mtakatifu anakuacha upambane. Wewe pambana uone, anakuacha. Nikupe siri nyingine. Nani anajua kuogelea? Mnaweza kama mnaboa hapo mjui kuogelea. Ila kweli hamwezi kuogelea, sikia kama matope. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mtu anayejua kuogelea, ukiona bahati mbaya umetumbukia kwenye maji marefu na hujui kuogelea, ukitaka usalimike, usipambane. Tumeelewa?
Amen.
Usifanye nini? Usipambane. Unapopambana utakuwa unashindana na maji, kwa hiyo utazama. Ukijiachia, mbona meli kubwa sana inaelea, kwa nini usielee? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Meli kubwa inaelea, inapakia mamizigo, inapakia mikontainer, inapakia magari, magari maelfu ngapi, magari mia ngapi, inapakia meli, inaelea. Kwa nini usielee? Lakini nakwambia ukipambana, wewe pambana uone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipende kushindana na Roho Mtakatifu. Wewe tulia. Tulia kama mtu anayenyolewa hivi. Tulia. Sawa na mtu yule ambaye kuna bomu liko hapa afa bahati mbaya amekanyaga. Akinyanyua tu inafyatuka. Kwa hiyo lazima uwe mpole. Utasikia Bwana tulia, usijitikise. Wanajeshi wanajua vizuri. Usijitikise. Tulia. Kama unanyolewa hivi, tulia, tulia. Watachimbua wenzako, watachimbua, watafuta kapini, watafyatua. Akijitikisa na sambaratika atakuwa vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia ukiwa mbele za Bwana, wewe tuliza mawazo, tuliza fikra zako, tuliza kila kitu, tulia kama maji ya mtungini. Wewe tulia, Roho wa Bwana anatembea kwenye utulivu. Roho wa Bwana anatembea kwenye utulivu. Shida yetu sisi tunajipurukusha. Ukiona kitu fulani unalipuka. Kitokea kitu unalipuka. Acha kulipuka, mtu wa Mungu. Watu wa Mungu hawapaswi kulipuka. Wana wa dunia walipuke na wana wa Mungu walipuke. Na kuambia mtu wa Mungu usilipuke siku zote. Wewe tulia. Penye utulivu pana hekima, mimi nakwambia. Penye utulivu pana majawabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitumbukia kwenye maji usipambane. Kwani wewe ukipata matatizo unaweza kutatua matatizo yako? Unaweza? Hauwezi? Basi tulia kama mtu aliyeanguka kwenye maji.
Amina.
Wewe siku moja au ukiingia kwenye maji siku moja wewe jiachie. Yaani jiachie, usipurukuze, usitumie nguvu. Wewe jiachie tu, tukutume naelewa. Ndio maana mimi nikiogelea, kama nikaona nimechoka kuogelea, nikipiga mbizi nikichoka, napumzika kwenye maji, nalala. Nalala chali hivi. Huu unakuwa mtumbwi. Ila nikifanya fanya hivi nazama. Maisha yetu ya Ukristo yanazama kwa sababu tunajifanya sisi tunaweza. Mimi nakwambia watu wa Mungu lazima tuwe wanyenyekevu na lazima tutulie, tumheshimu Roho Mtakatifu, tumpe nafasi Roho Mtakatifu afanye anavyotaka. Tena jiachie, sema Bwana, nifinyange unavyotaka, nifanye unavyotaka. Wewe tulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika nyakati za mwisho mabinti zenu na vijana wenu wa kiume watatabiri, wataona maono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wataona nini?
Maono.
Na watafanya nini? Na wazee watafanya nini? Wataota ndoto. Wazee mliopo hapa mtulie, muote ndoto.
Amen.
Mtakuwa mnaliotea kanisa la Bwana, kama tumeota kanisa la Bwana limeanza linafanya fanya hivi. Mtakuja kulijenga kanisa la Bwana.
Amen.
Ili mpate hekima za kimbingu wazee, mkatulie, muote ndoto. Na vijana wenye nguvu mkatulie, muone maono, mtaona maono ya waziwazi. Sasa najiuliza kwa nini wazee waote ndoto, wazee vijana waone maono? Kwa nini? Wazee macho yamechoka. Maono yakionekana bila hawatayaona. Si ndio? Hajawaacha wazee Mungu, hajawaacha wazee. Wazee macho hayaoni. Wengine hata kiweka miwani bado. Wengine akipata miwani bado macho hayaoni vizuri.
Sasa akija maono utayaonaje? Unaweza kuona negative tu. Akasema vijana wenye macho mazuri hao ndio waone waziwazi kama televisheni. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo Mungu atafanya katika maisha yetu. Yako mambo Mungu anataka kufanya kwenye maisha yetu. Huu ni msimu wa mabadiliko. Huu ni msimu wa kupokea kutoka kwa Bwana. Lazima tutulie. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anataka watu waliotulia. Anataka watu waliotulia. Roho Mtakatifu anataka tutulie kama tunanyolewa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome Yohana 5:19. Yohana 5:19. Yohana 5:19. Tuko kwenye kichwa kinachosema tutarajie kuisikia sauti ya Mungu. Ili tusikie tunapotarajia. Mtu anayetarajia sana subiri. Kutarajia sikusubiria jamani.
Amen.
Sikutumaini jamani. Sikusubiri. Basi mtu anayetarajia anatulia, anasubiri. Karibu msomaji.
Neno la Bwana ni
19 na 20.
10 Amina.
9 na 20.
Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo Mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda Mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asema mwana hatendi neno lolote peke yake isipokuwa lile ambalo amelifanya nini? Ameliona kwa Baba. Tuko pamoja? Kwa hiyo Yesu yeye hufanya lile analolisikia na kuona. Ndio analofanya Yesu. Na Yesu huyo analifanya analolisikia na kuliona ndio yuko ndani mwetu. Na sisi tunapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sisi hatuwezi kutenda lolote peke yetu. Hatuwezi. Kama Yesu anakiri hivyo akiwa katika hali ya mwili kwamba huyu mwana, akisema mwana maana yake nini? Maana yake ni mwana wa Adamu. Mwana aliyebeba mwili wa nani? Wa Adamu. Katika hali yake Yesu hiyo ya kuwa mwana wa Adamu, anasema yeye katika hali yake hiyo, anasema yeye hawezi kutenda neno lolote isipokuwa lile alifanya nini? Aliloliona na kulisikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini wewe unafikiri unaweza kufanya peke yako? Kwa nini wewe unafikiri hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe mwenye dhambi mwenzangu wewe, kwa nini unafikiri wewe unaweza kufanya bila usaidizi wa Roho Mtakatifu? Kwa nini unafikiri wewe unaweza bila kumtegemea Mungu? Kwa nini ufikiri hivyo? Kwa nini ukipata matatizo wewe unaamua kupambana tu kama kana kwamba unajua, wakati Yesu Kristo mwenyewe akiwa katika hali ya mwili anasema jambo lolote lile lazima nimshirikishe Baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima niwasiliane, nifanye connection. Si nisemeje watu wa Mungu? Ni hivi. Anachokitarajia Mungu kwetu, anatarajia kila kitu tunataka kukifanya. Kila kitu tupate mawasiliano naye. Ndicho anachotarajia. Unataka kufanya biashara, sawa. Tupate mawasiliano naye. Anaweza kusema wewe biashara hapana. Anaweza kuambia wewe hapana. Anaweza kukwambia kabisa wewe biashara hapana. Si ndio?
Amina.
Sisi tunajiamulia wenyewe, tukipata matatizo kwenye biashara tunaanza kumuonea mtu, tunaanza kumlaumu tena. Alikwambia ukafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukitulia anaweza akakwambia bwana leo pengine badala ya kula nani ugali na maharage, ule na mboga za majani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana leo hii pengine baada ya kumjibu mtu hivi au sasa hivi baada ya kumjibu mtu hivi, nyamaza. Hapo simjibu. Aha, muda huu baada ya kusema hivi na hivi, nyamaza. Mimi nakumbuka siku moja nilituhumiwa. Ilipigwa vita ya kiroho, ilipigwa vita ya kiroho na ndugu zangu. Ikapigwa vita ya kiroho, wakagonga mwamba. Ikashindikana. Ikishindikana wakaja mwilini. Si ndio? Walikuja mwilini wakaleta kuleta chokochoko. Nilikuwa na shamba langu, kwenye shamba langu lile wakaanza kufanya nini? Ndugu yangu mmoja akaanza kuambia watu zika, zika. Anaambia watu wazike kwenye shamba langu. Watu mbalimbali. Wakimpa shilingi 2000 zika, 5000 zika. Mimi nikamuuliza, bwana vipi, mbona Naona shamba langu unaendelea kuzika, kuna nini? Si ndio? Sijui na nini mwanangu na hivi. Nikasema basi kama ukiona shamba langu linafaa la kuzika, tukakubaliana kifamilia, shida hamna. Si ndio? Shida hamna. Kumbe alishalipanga muda mrefu. Siku moja alikufa mtoto wa dada yangu. Na walienda wakazika pale pale. Dada yangu kwa mama mwingine. Na yeye alienda akazika hapo. Sasa nilipoongea naye haya mambo, yeye akaenda kuita ukoo. Akaita nini? Ukoo. Akasema mtoto amesema kwa nini mtoto wa dada yake alizika ndugu yake yule. Akawapambu watu, akawapambu watu, akawapambu watu. Watu wakaghadhibika kweli kweli. Mimi sielewi. Nimekaliwa kikao mimi sijui. Siku na siku kuna kakangu mmoja akaja naye alialikwa. Mamangu mzazi hakualikwa, ila mama mkubwa wangu alialikwa. Dadake na mama huyo alialikwa kwenye kikao akasikie. Wakapanga kikao kingine cha pili kwamba huyu mtoto ngoja aje tuje tumsikie, kikao kingine wakakipanga mwezi mwingine. Sasa mimi kakangu akaniambia, bwana mdogo vipi wewe, mbona huwezi mimi ninavyokufahamu wewe huko hivi, mimi kwaje wewe? Akasema kwaje kitu gani? Akaanza kueleza wewe. Mbona mambo haya hayapo hayo? Tulizungumza tu hivi na hivi tu. Tena akasema kaniahidi ya kwamba atakaa na nyinyi kaka zangu, tutakaa pamoja tujadiliane kama tunako kuzika kupotea tunazika kwenye shamba langu. Tuone tunafanyaje. Si ndio? Yeye ameenda kugeuza kabisa kabisa, amegeuza akapandikiza na chuki akageuza. Sasa mimi niliposikia nikasema bwana, mbona mimi sina nani utata, sasa nenda nikaenda kwa baba yangu, naweza nikamwendea hata sasa hivi tukaongea naye. Tunaweza kaenda kuongea naye. Akasema kwa haya aliyozungumza haya, wala usiende. Wala usiende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kweli yako hivyo unavyozungumza, ukienda anaweza akapiga mayowe akasema pengine unampiga. Anaweza. Usiende. Akasema oh. Hivi ni hekima sio hekima? Tena huyu kakaangu ni mpagani tu. Mungu anaweza kupitisha popote pale hekima yake. Popote pale. Bwana Yesu asifiwe. Akasema usiende. Sasa mimi nikakaa nikatulia. Nikaanza kujiuliza, hatua ya kwanza, fikra ya kwanza ikanijia hivi kwamba mimi hawaniwezi. Si ndio? Hilo la kwanza. Hata kama nataka kuniroga mimi hawaniwezi. Hilo jambo la ngapi? La kwanza. Ni kweli hawaniwezi. Ndio, sio uongo, ni ukweli. Sasa nilipotulia sauti kaniambia hivi, ikanitembeza mpaka kwenye mila na desturi. Kwamba wewe ni mtoto. Si ndio? Hivi ukienda kuitwa kwenye kikao, sisi kwa kabila letu sisi, mtu mkubwa ukimwambia sio kweli ni matusi makubwa sana. Anasema sasa ndio utaenda kuonekana mkosefu kwa mujibu wa mila na nini? Na desturi. Cha kufanya ni kipi? Wewe shuka. Sasa nikasema sana shukaje, naanzia wapi? Nikapata mwongozo kwamba kamuone mtu fulani ni ndugu yake. Na ni rafiki yake, sio ndugu yake, rafiki yake na huyo baba wangu huyo. Nikaenda kumuona. Nikamshirikisha kila kitu. Si ndio akanifunulia mambo mengi ambayo nilikuwa siyajui. Akasema yani wewe. Asa kwanza niulize swali, kwani wewe umekuja kunieleza haya mambo kwa nataka nini? Nikasema bwana mimi nilikuwa nataka hivi kwamba kamwambia baba mdogo mimi ni mtoto. Wewe na katika siku tulipozungumza nifikiri nazungumza vizuri, mimi nazungumza vibaya, naomba msamaha. Na pili sihitaji niwasumbue watu wakae kwa ajili yangu. Nilipeleka ujumbe huo tu. Akasema nashukuru sana kijana, umeongea vizuri. Akaniambia bwana wewe babako ni mtu mbaya kuliko unavyofikiri wewe. Ni mtu mbaya kuliko unavyofikiri wewe. Akasema kingine wewe nikwambia sio kumwambia mtu. La pili hilo. Usije kumwambia mtu. Akasema naam, naam mzee. Akasema baba yako toka siku alianza kusoma sekondari amehangaika miaka yote mpaka umemaliza form 4 umemaliza. Amehangaika miaka yote ili akuue. Hivi anajiuliza kwa nini wewe huwa haufi? Yako kumbe huwa ananishughulikia. Akasema kuna kipindi nilikuwa naumwa kidogo napona, naumwa kidogo napona. Akasema lengo lilikuwa sio kumuuma na kupona, lengo lilikuwa linataka ufanye nini? Ufe. Na katika kumuuma na kupona kule ndiko ambako niwasimulia ilikuwa jana si lini kwamba ndipo nilisikia na sauti ya Mungu ndani ya kumuuma na kupona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi akaniambia jambo la pili. Akasema mwanangu, mimi nilichomjibu nimwambia labda kwa sababu vile anavyosalisali hivyo ndio maana anashindwa, inashindikana kufa. Kwa Sababu anavyosalisali ndio maana anashindikana kufa. Alipomjibu yeye. Si wanajadiliana marafiki. Na wote si wako ulimwengu moja wote. Wako ulimwengu moja, marafiki wao mashoga wako ulimwengu moja. Akasema ya kwamba Bwana Yesu akasema kwa sababu mimi nikamjibu nikamwambia kwa sababu anasalisali, labda ndio sababu. Akasema ho. Akaniambia lakini la pili mwanangu, nakwambia hivi. Hapo alikaza. Ukimwacha Mungu naye mwabudu na kufa. Aliniambia hivyo hivyo. Akasema nakwambia ukweli, mimi hapa nakwambia mimi naelewa. Ukimwacha Mungu na mwabudu huyu unakufa. Nikapata faida ya pili.
Amina.
Kwamba kumbe nilikuwa namuomba napona namuona napona, nilikuwa nafikiri kwa mfano na Mungu, nafikiri Mungu yuko pamoja na mimi. Kumbe yu Mungu yuko pamoja na mimi mpaka wenyewe wameblow wenyewe.
Amina.
Nikasema sasa yalivyoisha mambo kule akayapeleka ule juu, wala tukiitwa kikao. Nilikuwa namtembelea. Nikasema mzee, nimekuja leo.
Amina.
Kama nataka chai, nahitaji kunywa chai. Nikasema hawezi. Sasa alishashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawezi, alishashindwa. Naenda kunywa na chai, akisema vitafunwa hamna, anasema naenda kuleta vitafunwa, naenda kununua vitafunwa naleta. Tupike. Nitapika mwenyewe. Jiko liko wapi? Napika mwenyewe tunywe chai. Sukari iko wapi? Majani iko. Majani hamna. Naenda kununua. Sukari hamna. Naenda kununua sukari. Naleta tupike chai tunywe. Kwa nini? Nimeshagundua kwamba ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliyenifanya nishinde ataniwezesha, hata weke chochote kwenye chai, hawezi, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Siku zingine nikiwa nakuja nakwenda natembea hivi nakwenda hivi, yeye yuko kule, utakuta amechepuka njia. Fujo tu. Siku ile mwana mimi nakuwa mkorofi, fujo tu, akichepuka na mimi napita ya huko huko, tukakutane. Kwa nini? Haliwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu nataka kuzungumza watu wa Mungu. Nataka kuzungumza watu wa Mungu, hatuhitaji kuchukua maamuzi ya haraka. Katika kila kitu tuna utulivu. Ukiona kuna kitu kimetokea, kitu kikubwa kimetokea, usiibuke haraka kutoa majibu. Usiibuke haraka. Tulia. Chochote tulia. Penye utulivu pana roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine akikuta labda mume wake au mke wake amelipuka, amemshambulia, na yeye anainuka, wewe na mimi sikubali, sio na nini, wewe si mwanamke tu wewe, wewe na nini, usinibabaishe. Mnaanza kubishana bishana nini? Mnabishana kitu gani? Ukiona mwenzako amelipuka, wewe tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mtu mmoja, mama mmoja alikuja kwangu akanishambulia sana. Akanipakia, akanipakia. Sasa mimi nikashangaa, mbona mimi hata sielewi hata kinachoendelea. Mimi nikabaki tunamsikiliza tu, nikatulia kimya. Kitu kidogo binadamu tukauje, nataka niibuke hivi. Nikakaa kimya. Kuna sauti kaniambia hivi, ukiinuka kajibu chochote kwa huyu mama huyu, mtakuja kushikana. Mkishikana wewe ndio makosa, si mtoto. Si ndio? Mambo ya muhimu sana hayo.
Amina.
Mimi nikatulia, akazungumza, akazungumza, akaongea, akatetemeka, mama kaongea kwa majaziba. Alipomaliza, mimi nikamwambia mama pole. Mama pole sana. Nikasema lakini nasikitika sana kwamba umenishambulia kwa maneno makali. Umenishambulia kwa maneno makali. Hata kosa je silijua. Nikasema ila nina uhakika wewe unanifahamu vizuri. Kwamba mimi ninavyokuheshimu wewe sawa na mamangu kabisa. Nakuheshimu sana. Ila napata shida kwamba kama mkiendelea kwa si watoto wenu namna hii, naona itakuwa sio jambo zuri. Yule mama anakuambia yale maneno mpaka leo. Ni mzima mpaka leo. Ananiheshimu sana. Je, ningelipuka? Eti unasemaje mama Mwakweta? Nalipuka. Mama anakuja ananishambulia, mtu mzima ananishambulia mimi kijana na mimi nalipuka. Nikilipuka kwa sababu amekuja na mahasira, tutashikana. Tukishikana watakuja watu kuamua. Ana makosa nani? Hizo ni hila hizo, si ndio? Ni hila za shetani, tusikwepe hila za shetani, lakini haiwezekani mpaka tupate utulivu. Nataka niwaambie, utulivu una jawabu la Mungu. Utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya pili. Kanuni ya kwanza inasema utarajie kuisikia sauti ya Mungu. Maana yake usubirie kuisikia sauti ya Mungu. Maana yake utumainie kuisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili nasema tambua sauti ya Mungu. Kumbuka kwamba kichwa chetu kinasema kondoo wangu huisikia sauti yangu. Kwa hiyo sauti yake huwa inasikika. Kondoo wangu huisikia sauti yangu. Kama kondoo wake huisikia sauti yake, maana yake sauti yake huwa inasikika. Na kadri unavyoelekeza roho yako kwa Roho Mtakatifu kusikia sauti yake, litakuwa jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadri unavyoelekeza moyo wako kwa Roho Mtakatifu kusikia sauti yake, litakuwa ni jambo la kawaida. Sasa nasema sasa nitaelekezaje moyo wangu kwa Roho Mtakatifu? Uwe na discipline ya kutulia. Si ndio watu wa Mungu? Wewe tulia, uelekeze moyo wako kwamba unamhitaji Roho Mtakatifu, una shauku naye. Pengine umuite Roho Mtakatifu na kuhitaji uje. Uje ndani mwangu. Niko katika tafakari. Sio wakati tuna shida tu, hata wakati hatuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoa mifano mingi sana juu ya namna Roho Mtakatifu ambavyo amewahi kuzungumza katika mazingira kadha wa kadha. Nitoe mfano mwingine. Kama kuna jambo lilinisumbua jana nikaamua kulala. Yaani nisumbua kwamba hivi Jumapili ya leo nahubiri nini asubuhi? Yaani imenisumbua. Imenisumbua kweli. Nilikuwa nimeandika kanani kidogo kama kasomo fulani kakaandika. Ndiko kwenye daftari huko. Nilipoandika tena nikasumbuka tena nikaandika lingine. Nikasumbuka tena naona kuna goma, nikalala. Kumbe tajiji wenyewe huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuja hapa, nilipokaa hapa, wakati baada inaendelea, ndio somo likanijia. Nikaliandika andika kidogo wakati nimekaa hapo, kama kuna watu wananifuatilia kwa naandika andika. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuona nasumbuka, mimi nikaamua kuacha tu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nimekaa kwenye kiti hapa, mambo yanaendelea hapa, ndipo somo likawa linakuja. Limekuja somo pale pale, hili na hili na hili. Nilikuwa natembea kwenye ile somo na hivi, nikaanza kuendelea nalo, nikakaa nikakaa, nikaanza kupata maneno pale pale, nikaanza kupata ufunuo pale. Nimekaa hapa kwenye kiti hapa, nimeketi hapa kwenye kiti hapa, nilikuwa nimeketi hapa. Somo nililoandika toka jana liko hapa, ninalo liko hapa, liko hapa. Nimeliandika jana liko hapa. Hili hapa, ninalo kabisa hapa hapa, ninalo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Linasema usiwe na mashaka na hofu, bali uijue, bali uwe na amani. Tena nikaandika na neno la Kiingereza, don't doubt and fear. Kabisa. Liko hapa. Ili hapa. Nimelifukia hapa asubuhi. Roho Mtakatifu amegoma. Maana ningehubiri ili ningekuwa ni mwenyewe tu. Natumia akili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema nini watu wa Mungu? Hebu tujitahidi kuielekeza kujielekeza mbele za Roho Mtakatifu. Na tukifanya hivyo, kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu kwetu sisi, nawaambia ndugu zangu, itakuwa ni jambo la kawaida. Yaani kabisa nakwambia itakuwa jambo la kawaida. Yaani wakati fulani tunatembea, ukikutana na mtu, unaweza kujua anataka kusema nini hata kabla hajasema. Kumbe anataka kusema hivi. Hata kabla hajasema. Na ulimwengu umejawa na hila nyingi kweli kweli. Kila kitu unachokifanya anataka kuchomekea. Mimi namshukuru Mungu sana. Mimi binafsi namshukuru Mungu sana. Mimi katika mazingira yangu yote ya utumishi, yaani watu wengi wanakuwa na hila. Ana hila kabisa. Yaani naelezwa kabisa hila zote, kumbe ana hila hii, ana hila. Tena ndio atafanya hivi. Kabisa. Mpaka siku moja nakumbuka nilikuwa kwenye kikao moja hivi, kulikuwa kuna mtu ameleta hila moja hivi. Tulikuwa kwenye kikao moja huko ndani Mbozi huko. Wakati natumika huko miaka fulani. Nilipotulia hivi nikapata maelezo kwamba huyu kuna mtu huyu ana jambo hili na hili na hila yake iko hapo. Na atasema hivi. Aliponyosha mkono mimi nikampa. Na sio atasema hivi tu.
Akisema wewe mjibu hivi. Atasema hivi na afu unataka mjibu hivi. Basi akanyosha mkono. Tena akaniambia kwamba hiyo hoja naileta walishakaa kikao. Kuna mahali walishakaa kikao. Tena nikaambiwa hapo kuna kikao walishakaa mahali, naambiwa hapo hapo. Mimi nimekaa naangalia hivi, lakini napata maelezo. Sasa wacha kufanya nini? Utajibu hivi. Aliponyosha mkono mimi haraka haraka nikampa. Akasema hilo, nikakuta amesema hilo hilo. Unajua nilimjibuje? Nilisema matatizo yako yanakutosha. Usitafute yaliyojifukia. Nilimjibu hivyo hivyo, matatizo ulionayo yanakutosha. Usianze kupekua pekua yaliyolala. Nilimjibu hivyo hivyo. Nilikuwa nimemaliza hata la nyongeza likaisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tulipotoka kuna ndugu yangu mmoja hivi akasema, mchungaji, una umri mdogo. Una umri mdogo sana. Akasema amebarikiwa sana mama yako aliyekunyonyesha. Amebarikiwa wapi mama yangu wewe? Unafikiri mama amebarikiwa? Ni Roho Mtakatifu ameniambia hapo. Nafikiri mimi na lolote hapo? Wala hamna mama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani, ningelipoka kama barikiwa mama yangu kwa sababu ya hilo nililofanya. Wakati mwenyewe naelewa kabisa hapo, nimeambiwa tu hapo. Nimenong'onezwa tu niseme amebarikiwa mama yangu kweli. Wala hakuna lolote. Mama yangu ndio amenizaa kweli, amenizaa nilikuwa mwenye dhambi, tena mwenye dhambi titiri kabisa. Roho Mtakatifu akanikomboa kwa njia ya damu ya Yesu Kristo, nikakombolewa. Na ndiye aliyesema na mimi. Sasa kama kuna mwenye kubarikiwa basi yeye mwenyewe aliyesema na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikasema hapana, huu utukufu hachukui mama huu. Hawezi kuchukua mama huu. Mama hawezi kuchukua utukufu huu. Sio wa mama huu. Huu utukufu yeye mwenyewe aliyeninong'oneza mimi. Wewe ameniambia atasema hivi. Na kweli amesema hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yako mambo mengi, yako mambo mengi. Tumia hata nikaka na watu wanaelewa, huyu anataka kusema hiki, anataka wewe unaelewa. Kwa nini naelewa na mimi sielewi? Na mimi naona naelewa tu. Na mimi nakuta naelewa tu. Naelewa tu kwamba huyu anataka kusema hiki, ana jambo hili, anataka kusema hiki. Mtu akija tu, akija watu walio wengi, sio wote, sio mara zote. Niseme mara nyingi watu wakiwa wanaila ila. Mimi wanaelewa tu, mimi naelewa tu. Nakwambia ndugu zangu, hatuwezi kupambana na hila za ulimwengu huu kama tutakuwa na Roho Mtakatifu. Unajua yeye anajua na mawazo yote na kila kitu anakijua.
Amen.
Roho Mtakatifu anajua kila kitu. Sisi hatujui. Mimi nawaambia ukweli watu wa Mungu. Nawaambia ukweli. Mimi nawaambia kabisa kama kuna watu watachukua hatua katika haya mafundisho, kuna siku watakuja kushuhudia. Mimi nawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mengine yanakuwa yakipita kwenye ndoto tu, mengine yanapita kwenye ndoto tu. Naliona jambo, mimi ndoto sielewi naotaka ndoto sijui. Zikiota, nikiota ndoto hizo zote zitakuwa zina maana. Ambazo zina maana zote si zishafutika kichwani, mimi sielewi. Kama niote nilale niote ndoto za ajabu ajabu, si mambo yaliyopita pita, si nani nani. Yaani sijui, hata sielewi kwa nini wasiota. Hicho kiuliza hata leo nilio ambaye nimeota nini sijui. Sijui nimeota kitu gani, sijui wanaota, sijui sielewi. Ila nitakayoota ile ndoto, huwa lazima nikiota lazima nizinduke usingizini. Hiyo huwa naandika. Huwa inatukia kama ilivyo. Mimi wanasubiria tu itatokea, itatokea hivyo. Okay. Kwa hiyo hata ikitokea wala sipati pressure yoyote kwa sababu nilijua tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kwa tukitulia utapata ufahamu tu kwamba hivi leo hii mume wangu ataenda kunijibu akunisema hivi na hivi na hivi na hivi. Si umeshajua? Sasa jibu lake itakuwa nini? Naweza kusema nyamaza. Wewe utanyamaza tu. Unasema semaga samahani tu basi. Wewe unasema samahani. Sio unakuwa mbishi mbishi. Yaani kwa nini mimi niseme samahani? Nitaonekana mimi mkosaji sana. Hapana. Msikize Roho Mtakatifu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inasema tambua sauti ya nani? Ya Mungu. Ni lazima ushirikishe roho yako na Roho Mtakatifu ili kutambua sauti yake. Mungu huwasiliana na sisi kupitia Biblia, yaani neno lake. Mungu anawasiliana kupitia Biblia. Lakini pia anawasiliana kupitia mawazo. Sema mawazo. Mawazo. Lakini pia kupitia maneno. Lakini pia kupitia hisia. Yaani mtu anaweza kukaa hivi akahisi tu kwamba hapa pako sawa. Si ndio? Hapa pako sawa kupitia hisia. Lakini pia kupitia maono. Kupitia maono. Maono maana yake nini? Maono maana yake, maono unapoona maono, unaona unaweza kuona maono katika ndoto au kuona maono katika hali ya kawaida. Yaani ukisimama unaona maono yanatokea. Umeketi, labda unakula chakula, unashangaa kuna picha imetokea ya jambo fulani. Hayo ndio maono. Hizo ni njia ambazo Mungu anatumia.
Hatumii zote kwa kila mtu. Anaamua yeye, kwa huyu atumie hii, kwa huyu atumie hii, kwa hiyo cha msingi mwisho wa siku wote tutakuwa tunaisikia sauti ya nani? Mwisho wa siku tutakuwa tunaisikia sauti ya Mungu. Lakini pia anatumia ndoto. Lakini kuna maono mengine yako katika ndoto na kuna nyingine ni ndoto za kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo baada ya muda unaanza kutambua, yaani haya yote yanapofanyika haya, ukisoma Biblia, ukituliza mawazo yako, maneno unayoyasikia, ukiwa na hisia zile hisia, yaani vyote vinahitaji utulivu. Ukiwa na maono ya maono yakiwa yanakutokea labda pengine, yote haya yakijumlishwa pamoja inakuwa ni lugha ya Roho Mtakatifu. Lugha ya Roho Mtakatifu. Na baada ya muda unaanza kutambua sauti ya Mungu. Unatambua sauti ya Mungu, unaitambua sauti yako na sauti ya adui. Unaanza kuitambua. Haya yote lazima ujizoeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sauti yetu na sauti ya adui mara nyingi huwa inajaa na mashaka. Tunapata mashaka. Kwa mfano, hubiri leo andaa jana ni jana mashaka kwangu mimi. Sio neno la Mungu. Lakini sio la nini? Sio la wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maana kile lililotokea la wakati. Hujaa mashaka, hujaa mkanganyiko, na wakati fulani hata hukumu unachika kuna kuhukumiwa ndani. Yale ambayo ni sauti ya kwetu sisi wenyewe kama binadamu na nyingine sauti ya adui. Ndio maana tunaposimama mbele za watu ukisema kama na roho wa Mungu, lakini ukasema Mungu amesema, kama Mungu hajasema, mimi nakuhakikishia utakosa amani. Baada ya kusema utakosa nini? Amani. Utakosa amani. Hakika. Mimi naamini watu wa Mungu mnaye Roho Mtakatifu. Naamini mnaye. Na haya ninayozungumza ni kama nayapitia pitia tu, lakini napitia yale ambayo kwenye uhalisia. Unakosa amani kabisa. Wakati unaweza kupata mfadhaiko. Wakati unaweza kuwa umenyong'onyea kabisa. Ah, hichi kwa nini nimesema? Tena wakati unaweza kunyong'onyea wakati hauelewi kama ni sio la kweli au ni la kweli. Mtu umenyong'onyea tu, umekosa amani tu. Baada ya kulisema neno fulani ukuta umekosa amani tu. Pengine unaona umesema neno zuri tu, lakini umekosa amani tu. Hiyo ni ishara ya kwamba hicho ulichokiongea pengine ni mawazo yako. Ni sauti yako kwa lugha nyingine. Kwa sababu mawazo ni sauti. Ni sauti yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo ni muhimu sana tujifunze kuituliza nafsi. Kila mtu ajifunze kuituliza nafsi yake na hisia zake. Kila mtu ajifunze kutuliza nafsi na hisia. Tutulize. Hii itatusaidia kusikia sauti ya Mungu kwa uwazi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikupe siri nyingine. Mfano tu. Katika benki wako wafanyakazi wa benki. Nataka niwaambie hivi, hata ukisomea mambo ya benki, ukienda benki unaenda kupewa semina upya, hutaweza. Ndio maana benki, walioko benki, ukifuatia waliosomea mambo ya benki wako wachache tu. Walio wengi, wengine wamesomea walimu, wengine wamesomea udaktari, wako benki. Hawajasomea mambo ya benki. Sababu issue ya kusoma kule unakosoma wewe na kujibu mtihani kule na issue ya uhalisia wa hapa ni tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo katika benki, kazi moja wapo ambayo utafundishwa wewe, utafundishwa namna ya kujua kama ziko bili za kugushi utazijua. Unafundishwa namna ya kuzijua. Unafundishwa kupitia nini? Watakupa bili ya kugushi na bili halisi. Utaijua isiyo halisi kupitia bili halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Utajifunza hilo. Lakini la pili utajifunza juu ya sarafu. Nikisema sarafu namaanisha fedha. Tuko pamoja? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hebu nitoe na pesa hapa kidogo. Pesa moja hapo nitoe. Nitoe noti moja hii hapa. Hii noti ukienda haraka haraka usiyejua, ikija bandia hutaitambua kama ni bandia au sio bandia. Si ndio? Amen. Huwezi kuijua hata siku moja. Lakini watu wa benki wanafundishwa kwa ufasaha kuijua fedha bandia na fedha halisi. Kwa nini? Fedha halisi ina muonekano wake na bandia ina muonekano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii fedha unayoiona hii, ili iwe halisi Sio bandia. Ina vitu kama 8. Vingine vya kuhisi tu. Unahisi kutumia mlango wa kuhisi. Sawa? Hii fedha, isifundishe mambo ya fedha. Kuna kitu nataka nieleze tu. Hii fedha hii ukifanya hivi, haya maandishi utagundua ni manene yamevimba haya maandishi haya. Hicho ni kigezo. Ukifanya hapa kwenye benki kuu hapa na yenyewe ni manene, nacho ni kigezo. Ukiangalia hivi utakuta kuna picha iko hapa. Hiyo picha kama ni ya Nyerere au ya nani iko hapa, inaonekana kama imepigwa, sio imechorwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kuna upinde huo hapa huu. Unaona huu? Sasa ukitaka kujifunza fedha halisi na isiyo halisi, hii pekee yako kujifunza utaelewa, lazima ije na ambayo ni halisi, ambayo sio halisi, iliyo halisi na isiyo halisi. Kwa mfano hiki na wewe pima huku unapima. Na hii pima, umegundua tofauti ndio? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapima, unaangalia ili halisi ni ipi? Kati ya halisi na isiyo halisi. Lazima iwepo isiyo halisi na iliyo halisi. Utaijua halisi ikiwepo isiyo halisi pia. Unaichanganua. Kwa hiyo watu wa benki lazima wafundishwe. Wanapewa semina nyingi sana watu wa benki. Wanapewa semina nyingi sana, wanafundishwa ili kutambua fedha. Kwa hiyo basi kadri unavyofahamu sarafu halisi ndivyo inavyokuwa rahisi zaidi kutambua isiyo halisi. Kadri unavyoifahamu vizuri iliyo halisi, utakuwa unaendelea kutambua isiyo halisi. Na kadri unavyokuwa uifahamu iliyo halisi, utakuwa unaendelea kutokutambua isiyo halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo kadri utakavyokuwa unazidi kuifahamu sauti ya Mungu, ndivyo itakavyokuwa rahisi kuitambua isiyo sauti ya Mungu. Kadri utakapokuwa unaendelea kuitambua, unapozidi kuitambua sauti ya Mungu kwamba hii ni ya Mungu, kadri unavyozizoeza kujizoeza kujizoeza na kutambua, vivyo hivyo utaendelea kutambua isiyo sauti ya Mungu. Na kadri utakapokuwa uielewe sauti ya Mungu, vivyo hivyo utaendelea kutokutambua isiyo ya Mungu. Utakuwa utambui isiyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa minajili hiyo inataka kutufundisha nini? Inataka kutufundisha ya kwamba kuna haja ya sisi kutulia na kujifunza sauti ya Mungu, hasa katika nyakati hizi. Niwape siri. Unajua kwa nini watu makanisani wameokoka wao wanagombana? Unafahamu sababu yake? Unafahamu sababu? Yaani ndani yake kuna wanaoifahamu sauti ya Mungu, wengine hawaifahamu. Sasa inakuwa lugha haieleweki. Kunakuwa na machafuko. Tunakuwa Babeli ghafla. Tunakuwa umepanda kwenye mnara wa Babeli, lugha inachafuka pale. Yaani mwingine anaisikia sauti ya Mungu, mwingine haisikii. Mnanielewa? Mnanielewa watu wa Mungu? Mmoja anaisikia sauti ya Mungu, mmoja haisikii sauti ya Mungu. Matokeo yake ni lugha gongana. Ni lugha gongana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama laiti, mimi najiuliza swali tu, kama laiti tungekuwa tunaifahamu sauti ya Mungu vizuri, hivi tungegombana? Maandiko yanasema machafuko yanatoka wapi? Sasa kama sio kwenye viuno vyenu. Machafuko na mapigano yanatoka wapi kama sio ndani ya viuno vyenu wenyewe? Na ni aibu kubwa sana kwa watu wa Mungu wameokoka afu wanagombana. Na nakwambia waliookoka wakigombana, ugomvi wao mgumu sana kuamua. Ni mgumu. Wakigombana ni mgumu. Ndio maana tunahimiza tutulie mbele za Mungu. Kumbe wakati fulani mmoja akileta ugomvi, tutatulia. Kama mtu anachochea ugomvi mmoja wapo miongoni mwetu akachochea ugomvi, tutatulia. Tukitulia tutaambiwa huyu ni agent. Tutajua huyu ni agent. Na tutaelekezwa, tutapata maelekezo tumshughulikieje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kujizoeza kuifahamu sauti ya Mungu, ndivyo ambavyo tutaitambua sauti yetu wenyewe na sauti ya adui. Itakuwa rahisi kutambua kwamba hii sauti sio ya, haya ni mawazo yangu, haya ni Roho Mtakatifu, haya ni ya shetani. Tutakuwa tunaweza kupambanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kanuni nyingine, watu wa Mungu, ni kutii sauti yake. Kutii sauti ya Mungu. Tunaposikia na kutii sauti ya Mungu, tunafanikiwa. Tunapaswa kutii neno lake Na yale ambayo Roho Mtakatifu anayafunua kwetu tunapaswa kuyatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wao wanapishana kwenye kutoa sadaka tu. Mimi nawaambia hata sadaka, wakati watu tunafundisha sadaka, tunaumiza mpaka nani, mpaka sauti zinakauka. Tunashinda kuhimiza watu mambo mengine. Tunahimiza sadaka. Toa sadaka, toa sadaka. Jamani mtoe sadaka. Tukazane jamani, tukazane. Yaani nafikiri zile mashine za zamani zile za diesel zile unafanya hivi wewe, unafanya hivi wewe. Kwa watu waliookoka. Jamani, mimi natamani kama ingewezekana tusifundishe mambo ya sadaka ikiwezekana. Watu waliookoka kabisa kabisa. Kwa nini tunafundisha? Kwa sababu hawasikii sauti ya Mungu. Kama tungesikia sauti ya Mungu, nawaambia hakuna hende lingepigwa katika swala kutoa sadaka. Hakuna. Mpaka wengine wanafikia mahali wanakwazika. Wasema huyu mchungaji au huyu kiongozi kila siku anafundisha tu kutoa kutoa, mpaka tumechukia sisi, hata kusali hatutaki kwenda. Sio hamtaki kwenda, hamsikii sauti ya Mungu nyie. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnawahi kujiuliza kwa nini tunahamasishana sana mambo mbalimbali ya kanisani kwa ajili ya kanisa? Tunahamasishana sana, tunahamasishana, tunatumia nguvu kubwa sana. Mnafikiri kwa nini? Hivi kwa mfano mimi nikatulia tu hapa afu ninaitii sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inaniambia, ehe, toa zaka kamili. Si ndio? Inaniambia, toa zaka, toa zaka kamili. Mimi nimewahi kuambiwa siku moja. Na huwa naambiwa mpaka sasa. Ila mara ya kwanza kabisa nimewahi kuambiwa nikiwa kwenye kanisa langu kabla sijajua hata zaka. Mimi sikufundisha zaka na mtu. Ni Mungu mwenyewe alinifundisha. Katika kusoma soma Biblia nikakuta mahali asema toa zaka kamili ghalani, kiwemo chakula cha kujaa. Uone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Mimi niliwahi kuambia mwenyewe kwa kusoma maandiko. Niliwahi kusikia sauti ya Mungu kwenye maandiko mle nasoma. Hivi kama kweli tungekuwa tunaongozwa, Roho Mtakatifu anatuongoza, anatuelekeza. Hata sadaka unatafakari hivi. Sasa sadaka nyingi tunatoa sadaka tunatupa tu, tunatupa tu. Hivi kweli tungekuwa tunafundishana? Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia mtu wa Mungu, tulia, wazi kuitii sauti ya Mungu. Wengine wakiambiwa toa kiasi hiki, au pengine kuna mkutano, au pengine kuna semina, wakati tunakuwa na mikutano ya Pasaka, si ndio? Roho wa Mungu anakuambia toa hiki. Unasema we, hii sio roho ya Mungu, itoka, shindwa. Sio roho ya Mungu hii. Na kwamba tukitulia wakati fulani, unaweza kuweka mkutano wa kanisa sio la kwako. Ukiweka mkutano wa injili, kanisa sio la kwako. Pengine wametindikiwa watu, si ndio? Mungu anataka kuita wewe. Wewe unaweza kupishana, we, huyu sio Mungu. Mbona sio kanisa langu hili? We, pale pana kanisa lako pale? Pale ni habari za injili kwa ajili ya Yesu Kristo. Wanaookoka wale wanaokoka kwa ajili ya Yesu Kristo, sio kwa ajili yako. Yesu Kristo anakutaka wewe utoe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani sauti inakwambia chukua hiki peleka kwa mtumishi wako. Wakati fulani sauti inakwambia. Ila mara nyingi tunaipuuza puuza, tunaipotezea. Wanasema kupotezea, sio? Tunaamua kuipotezea tu. Sasa kadri unavyoitii sauti ya Mungu ndivyo utakavyozidi kukua katika kumsikia Mungu. Unakwenda hatua kwa hatua. Yaani Mungu akisema neno hili ukalitii, basi anakupandisha kiwango kingine, anasema atasema la pili. Hatua moja inazalisha hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadri unavyotii sauti ya Mungu ndivyo utakavyokuwa unaendelea kufanya nini? Kukua. Mtumishi wa Mungu Elia alipoisikia sauti ya Mungu ndogo yenye utulivu, kwa tulijifunza jana, si ndio? Ndogo na yenye utulivu. Alipoisikia aliitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliitii. Nafikiri nyinyi wengi ni mashahidi. Katika maisha yake Elia, maisha yake yalikuwa yenye baraka kubwa sana, mafanikio. Siri, Elia hakuwa mtu wa ajabu. Hakuwa mtu wa labda alizaliwa labda pengine alizaliwa sio na nini au alishuka kutoka mbinguni. Hamna. Alizaliwa tu na mama yake, pengine alikuwa muovu tu mama yake aliyemzaa. Kama alivyo mama yangu mimi hivyo hivyo na alivyo na mama wa wewe. Alikuwa mwanadamu wa kawaida tu kama mimi na watu wengine. Lakini Elia katika maisha yake alikuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Katika utumishi wake alitumika mafanikio makubwa sana. Ni yeye pekee ambaye aliwahi kusimamisha jua siku tatu. Sio yeye, alisimamisha mvua miaka 3.5. Hata wewe inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti ya sisi na Elia, yeye alikuwa anaisikia sauti ya Mungu, alifikia kiwango cha kuielewa, akafikia kiwango cha kuitii sauti ya Mungu. Akijua hii sauti ni ya Mungu, imesema nifanye hivi, Yeye hakuwa na nani lolote ile. Lakini mwingine yule mama wa Sarepta, si ndio? Unafikiri hakutii sauti ya Mungu? Alitii sauti ya Mungu kupitia mtumishi wa Mungu. Akasema nimebakiwa na kakozi kamoja tu na mafuta ya kumalizia nimebakia nayo. Si ndio? Nimebakiwa na hivyo tu. Akasema mfanyie kwanza mtumishi wa Bwana kisha uangalie wewe na mwanao. Mfanyie kwanza, sema kwanza. Mtumishi wa Bwana kisha uendelee na mwanao. Akamfanyia kamkate akala. Baada ya hapo nini kilitokea watu wa Mungu? Unga ulijaa. Nyumba ilibaki ni nyumba isiyokuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatuitii sauti ya Mungu, ndio maana tunakosa mafanikio. Kwa sababu hatuitii sauti ya Mungu, ndio maana hatupigi hatua, ndio maana hatua haziongezeki. Tumebaki Wakristo wa vile vile tu. Tukishuhudia chochote, tunashuhudia historia ya zamani, hatuna mambo mapya. Mungu ana mambo mapya kila siku. Tunaweza tukashuhudia mpaka tunachoka. Hakuna haja ya kushuhudia tu ya zamani, yako na mapya tunapaswa tushuhudie. Haiwezekani kuyapata mapya mpaka tutii kile tulichoambiwa na Mungu. Mungu anapima uaminifu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipomtii Mungu juu ya sadaka, nilianza kuongeza viwango. Nilikuwa nabadilisha maombi kila siku. Nimeomba Mungu anipatie angalau niwe na napata hata chakula tu, niwe nakula ninachopenda. Ikawezekana. Nikasema Mungu hiki hapana, nabadilisha tena, niwe lazi, nabadilisha. Nikasema Mungu nimepata mchumba na sina hata hela. Kwani vibaya kushirikisha Mungu? Sina hata hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa aliniambia kwamba nitafungua madirisha ya mbinguni. Nikasema fungua. Kwanza mwanzo nilisema kama hivi ni kweli, niuliza swali. Hivi ni kweli? Yaani kama mtu angenikuta pale angesema mimi na watu wazimu nini? Yaani naongea na Biblia. Wewe nakwambia Biblia ni sauti ya Mungu. Na isoma mimi nakuwa kama nasikia Mungu anasema. Nikasema ni kweli? Nikauliza swali, ni kweli? Nikasema haya, nachukua hatua. Nikachukua hatua. Kila wiki kulikuwa yaani atokea mabadiliko ya double double. Mungu aliamua kunifundisha kwa nguvu. Ndio maana mimi mpaka leo zaka natoa, huwa silazimishwi. Mimi zaka sifundishwi bwana. Mimi natoa tu zaka, nishajua. Siri kubwa iko kwenye mafanikio kwenye zaka. Mimi wanatoa tu zaka, huwa sifundishi. Hata kama kanisa lako halitoagi zaka, wewe zaka toa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una utaratibu, si Moravian tuna utaratibu, zaka tunayo, si ndio? Lakini kama kanisa lako halina utaratibu wa zaka, wewe zaka itoe. Mimi nilianza kutoa, maana nilianza kutafiti zaka ni nini? Nikatafiti zaka ni sikuwa na mwalimu, mwalimu wangu alikuwa ni Roho Mtakatifu. Akanielekeza. Nakwambia mafanikio yalianza double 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 double. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja niwashuhudia hapa nikasema jamani, mimi nina maono, nataka siku moja niwe na gari. Au nakosa jamani? Si ndio? Niwe kuambia, si ndio? Unafikiri jambo dogo kuipata gari? Nilianza na Mungu. Mimi nilianza na Mungu.
Amina.
Nianza kutoa zaka na maombi. Mungu, natoa zaka hii. Nahitaji gari. Naomba nipate gari. Mambo yakaanza kufunga, Mungu akaniongoza tu. Unafikiri aliongoza nani? Kwa jambo gumu. Akaniambia kufuga kuku kiasi fulani. Kuku 100. Sema sawa. Kuku gani? Kuku za nyama. Hata sasa zile sasa. Kuku 100. Nikamshirikisha mama mmoja, zinapatikana wapi? Mkristo wote tuko naye. Akaniambia ngoja nikuagizie. Nikasema unauza shilingi ngapi? Akasema wewe tulia nikuagizie. Nitakwambia. Akaagiza, akasema vifaranga viko tayari, vitakuwa tayari siku fulani. Tukaenda tukabeba hivi hapa shilingi ngapi? Nikashangaa amepakia, tumeenda kubeba na chakula kimepakiwa na kila kitu kimepakiwa. Mungu anafungua milango sasa.
Amina.
Mimi hela nilikuwa nayo, akanunulia kwa hela yake mwenyewe. Wala sikumuomba. Akanunua kwa hela yake mwenyewe vifaranga. Tena sio 100, alinunua 120. Vifaranga 120, akanunua na chakula, sio ilikuwa mifuko mingapi, mitatu si mingapi, akanunua na madawa ya kuanzia sio ya nini ya nini, akaninunulia. Yaani kwa kiasi kikubwa nilisaidia sana kutunza vile vifaranga yeye mwenyewe. Na akawa anakuja kunitembelea kila siku.
Amina.
Na mimi Roho Mtakatifu akasema jishushe, usije kuonyesha kama unajua kufuga kuku. Na mimi nikajishusha.
Amina.
Sasa nimepata mtu kunisaidia bwana, kwani sijishushe bwana? Nikajishusha, Roho Mtakatifu afanye mwenyewe. Nikasema mzee kama najifanya mimi najua hapa. Nikajifanya najua hapa afu nikakosea. Ngoja huyu aliyemuinua na Roho Mtakatifu, ngoja aendelee.
Amina. Amina.
Akana kuku zikaenda vizuri ndani ya miezi mingapi? Miwili sio kidogo. Makuku makubwa. Yana upako.
Amina.
Nikauza yote. Nikanunua 200 na kitu.
Niliponunua 200 na kitu na hela ilibaki nyingine. Nikaweka kwenye account, nikasema ya gari.
Amina.
Hela ya nini? Ya gari. Nikanunua 200 na kitu. Yake nazo zikakuwa vizuri. Nikauza. Nikauza. Nilivyouza, nikaenda kununua zingine. Hela nikaweka faida. Sasa faida zimeongezeka. Zilikuwa 120, sasa ziko 200 na kitu.
Amina.
Nikaweka, nikaendelea, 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 nikaendelea. Nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Nikipata hela nyingine huku na yenyewe. Roho Mtakatifu ananiambia wewe unatunza akiba. Roho Mtakatifu akutembelea kwenye hela atakwambia tunza akiba. Nikasema nitatunza zikiwa nyingi, nani amekwambia zitakuwa nyingi? Zitakuwa nyingi lini? Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea kutunza, nikaendelea kutunza, nikaendelea kutunza, nikaendelea kutunza. Tena nikapata gari ile ninayoipenda mimi.
Amina.
Kuna mtu akapiga simu akasema bwana nina gari. Nikaunganishwa kuna gari. Shilingi ngapi? Akataja iliyozidi kidogo. Nikasema mimi nina kiasi hiki. Ah, leta. Nikapanda gari la jamaa yangu, katibu wangu yule, tukaenda mpaka Kibaha. Tukaenda kuichukua gari, tukajaza mafuta, tukaanza kurudi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kama uongo vile. Kama uongo vile. Yaani mwenyewe nikaona kama uongo hivi. Lakini niwaambie siri watu wa Mungu, kabla ya hapo nilinunua gari nyingine Makambako hapo. Siku nyingine nakuja nayo gari nyingine, wewe tulia tu. Nilienda haraka na mimi bwana, nikasema hii speed ya kutafuta ile mbona haiendi sawa hii. Nikaona nikapata gari ya bei rahisi milioni 2, nikanunua milioni 2 Makambako hapo. Jamani, kuna gari zingine zinauzwa chini ya pikipiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Zinauzwa bei ya chini kuliko pikipiki. Milioni 2. Pikipiki shilingi ngapi? Milioni 3 na kitu. Au hamjui? Milioni 2. Nikaibeba Makambako hapo huyo, nikaipeleka mpaka nyumbani. Nikakuta inakula mafuta, nikaipaki. Nikasema hii gari inakula mafuta hii. Ni baraka. Niliweka mafuta ya 100,000 Makambako kufika Iringa mafuta yameisha. Nikasema hapa nimenunua jini. Hilo kwa kweli ni akili yangu ilinipeleka, sio Roho Mtakatifu. Nikawa jini, mna jini, ndio nafikiri mna jini hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini iko pale. Kuna injini nimeinunua tayari, injini safi kabisa, complete kila kitu iko pale. Kuna kifaa kimoja kimebakia naifunga. Ikifunga nitaenda kuipiga rangi vizuri. Ikija hapo mtaona kama mpya, ila mtaangalia namba, mtaona namba sio mpya. Mtakuta namba ni ya zamani, ila vya ndani sio vya zamani. Iko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachagua tu nyingine naendesha hii, au kama tuko na mama na yeye aendeshe na mimi naendesha hii. Sasa ndio maisha yenyewe. Jamani, mpango wa Mungu anataka tuanze kufaidi hapa duniani na mbinguni. Wewe ukisema duniani basi mimi najiendea mbinguni, bwana shauri yako. Mbinguni magari hamna. Shauri yako wewe, tusubiri ya mbinguni. Anasema kwa Elia, anasema ni panda la moto, si ya moto yakoje? Hayako kama haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kila hatua, hata kutaka kujenga nyumba, Roho Mtakatifu atakuongoza. Na mimi Roho Mtakatifu akiniongoza, sibadilishagi mawazo mimi, wala nyoka vile vile, nina msimamo na Roho Mtakatifu. Na nyoka na yale yale. Yale yale, yale yale, yale yale, yale yale. Siku moja nilikuwa tuna wazawaza hapa, nikasema nataka kujenga nyumba miaka fulani huko nyuma nyuma kidogo. Nataka kujenga nyumba. Nikakawia kawia kidogo, nikatafuta na ramani wewe, nikaiangalia. Kumbe Roho Mtakatifu anataka nijenge ramani nyingine.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Ile ramani hata wala sikujenga. Baadaye nikaja kupata ramani nyingine. Kwa nini? Binadamu. Nikasema kadogo dogo aka ndo nitaweza. Nikachukua ramani fulani hivi nikampeleka fundi nikiwa Mbeya. Akaenda kunijengea nyumbani msingi. Tena nijenga msingi wa matofali ya bloko. Akaniambia matofali 2000 yameisha. Sema 2000 yameisha. Ikoje nyumba hii? Sema wewe ramani unafikiri ndogo kubwa ile. Nikaenda kuangalia. Nikakuta kubwa. Nikarudi. Bwana twende tukaibomoe nyumba ile, tupunguze ramani. Akasema mchungaji, mwanadamu ameshajenga, Mungu ndio ametaka hivyo hivyo, wewe endelea, utamaliza tu. Bwana Yesu asifiwe. Utamaliza tu. Akaniambia utamaliza, tuendelee tukafumue tena. Nikasema tukafumue ndogo ndogo, hizi sitaweza kufika mwisho. Akasema wewe endelea tu. Wakati nimeipata naona kabisa hii ramani nimepewa ni yenyewe kabisa. Naona nasukuma ndani mwangu ramani nitakuwa nijenge mimi. Sasa akili ya kugundua kwamba ramani ni kubwa sana, hiyo haikuwepo. Sikubaini kwamba ni kubwa sana hii. Kwenda kujenga.
Bwana tukafumue. Ah, mchungaji hapana. Mungu atakuwezesha, itaisha tu hiyo. Nikapata ujumbe wa Mungu tena wa Roho Mtakatifu kupitia kwa nani? Kwa fundi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ah, iliisha, imeisha, bado imefikia, bakia tu finishing tu basi. Bakia finishing tu, imebakia tu finishing tu, plaster tayari, kila kitu tayari. Na ni ya kisasa kweli kweli, watu wa Mungu. Ni ya kisasa. Mungu akupa nafasi, jenga ya kisasa. Usianze kujenga ya ajabu ajabu. Jenga nyumba ya kisasa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kila mtu atakayelala mle ndani mle ana choo yake na bafu yake huko ndani. Kila kitu safi. Kila chumba kina maji ya moto, maji baridi. Unachagua wewe useti ya baridi au ya vuguvugu, unachagua wewe. Nyumba safi. Ukila chakula hapa unaenda kupumzikia sebuleni, kuna kupumzika na kukulia chakula huko. Nilipokuwa naanza kunani kabla sijapiga plaster, nikaita fundi nikasema tengeneza ya kisasa. Akasema bwana, kuna mifumo hii na hii. Nikasema weka yote. Weka yote mifumo yote, weka. Weka ya internet, weka. Ya TV weka. Ya nini weka. Ukitaka kununua ng'ombe unajenga zizi. Tena jenga kubwa. Usijenge kazizi kadogo. Weka, weka, weka na hiki weka, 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 weka. Hizi socket za kuchajia hizi. Ukienda sebuleni kwangu mimi ziko 6. Pengine siku moja nitakuwa na kompyuta 5, je, nataka zote niwe naziwashawasha zote je. Sitakosa kwa kuweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, sio kama tunakwenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tuitii sauti ya Mungu. Siku zote tuitii sauti ya Mungu. Yaani siku zote pale anapoanzia pale, anzia pale pale kutii. Mungu akisema na wewe, anzia hapo kutii. Akisema inuka, inuka wewe nenda kumwandepa. Na usije ukakalii ukaota ndoto ukaenda kumbe Mungu hajakutuma. Ila akikutuma, akisema nenda kumwandepa mpelekee hela yako ulionayo. Unasema mbona nayo 10,000 tu hii, peleka. Unasema mbona Mwandepa anazo? Ah ah. Yeye anamjua Mwandepa, unamjua Mwandepa wewe?
Hapana.
Unaweza kashangaa amenyosha nguo zake kumbe hana hela. Haya mavazi akafanya yanatustiri tu. Unafikiri mtu ana mihela kumbe hana. Jamani, hizi nguo zinatupoza, tunakosa hata vyakula hivi hizi nguo hizi. Sikipana nangu kumbe nguo yenyewe alinunua kama kajuzi. Ameipiga pasi tu. Ila Mungu anajua huyu hana. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia chukua hii pesa peleka kwa fulani, peleka. Akikwambia chukua pesa, hii pesa ulionayo, anamwambia hii pesa ipeleke kwa mtu fulani, peleka. Mimi nilikuwa namtii Mungu. Siku moja Mungu akaniambia, hii hela impe mtumishi fulani. Mtumishi mwenyewe alikuwa kanisa gani? Kanisa la Kipentekoste.
Amina.
Mpatie mtumishi fulani. Mimi nikampelekea.
Amina.
Nikampelekea mtumishi. Lakini hata wiki moja kuisha, zilikuja kufunga hela nyingi sana. Hela nyingi kila wiki, kila wiki, kila wiki, kila wiki, kila wiki hela zinafunguka. Na zinaendelea kufunguka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi Bwana niseme ukweli kwenye eneo la kumtolea Mungu, Mungu alivyosema nami, mimi wanatoa. Sijui wenzangu. Mimi wanatoa. Mimi kutoa kwa Mungu sipotezi. Na wote wanaomtolea Mungu huwa hawafilisiki. Ila wasiotoa wanafilisika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati fulani Mungu akasema Bwana peleka hiki kitu kwa mtu ambaye wewe unamwona ni adui yako. Anasema peleka. Sema he, nimpelekee fulani. Ashindwa na alegee. Ah, utalegea mwenyewe. Alegee nani? Wewe ndio utakayelegea. Utasikia huyu sio roho wa Mungu. Kwa fulani. Sio roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho wa Mungu. Anakwambia hii pesa ulionayo peleka kwa fulani. Pengine ulipangilia kwamba hii hela bwana leo nitanunua ka kilo moja kanyama leo na mimi nijichane kidogo, nitanunua na haka nifanye hivi. Alafu unakuta sauti inakuja nasema bwana, baada ya kununua kapilau huko na nini, unataka kupika kapilau wako na kanyika kilo moja kanyama. Hiyo hela yote mpelekee fulani akanuka kilo moja huyo fulani kampelekee fulani. Fulani mwenyewe nini? Adui yako. Kumbe ndio ufunguo baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati fulani hatufanikiwi kwa sababu hatutii neno la Mungu, hatutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nimalize kwa kusema Mungu anasema nasi kupitia maandiko. Nasema haraka haraka. Kupitia maandiko. Kama mtu anaandika, andika Timotheo wa kwanza 3:16 hadi 17. Timotheo wa kwanza 3:16 hadi 17. Lakini Mungu pia husema nasi Kupitia walimu wenye vipawa mbalimbali ambao chanzo chao ni neno la Mungu. Anasema na sisi. Katika Wakorintho, sijui Wakorintho ngapi, anasema tuna karama mbalimbali. Tunazo karama mbalimbali, lakini zote zina lengo la kulijenga nini? Kulijenga kanisa. Lakini pia Mungu husema nasi kupitia magumu. Magumu katika maisha yetu. Mungu anasema na sisi kupitia magumu. Lakini pia anasema nasi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hii unaweza kusoma Yohana 14:26. Yohana 14:26. 14:26 Yohana. Lakini pia Mungu husema nasi kupitia uumbaji wake. Anasema mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu. Zaburi ya 19 mstari wa kwanza hadi wa pili, kama utaenda kusoma. Lakini pia Mungu husema nasi kupitia kwa chochote au yeyote anayemchagua, lakini isiwe kinyume na maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa chochote au yeyote. Hebu naomba moja tusomee Ayubu 33. Ayubu 33. Ayubu 33:14. Naomba moja tusomee jamaa, tunaelekea mwishoni kabisa. Ayubu 33:14.
Ayubu 33:14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Mungu ananena mara moja, mara mbili, pengine hata zaidi, hata kama mtu hajali. Mungu yeye hachoki, anaendelea kunena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ananena, lakini mtu afanye nini? Huwa hatujali. Anahitaji nini? Anahitaji utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, kuna chochote kinachoweza kutuzuia kumsikia Mungu? Kipo chochote kinachoweza kutuzuia sisi tumsikie Mungu? Na katika hili ambalo nimeeleza kwa Mungu anaweza akasema nasi kupitia chochote. Anaweza akatumia punda, anaweza akatumia mdudu fulani, vyote viumbe vyake. Yeye anaweza kuongea na Mungu na chochote. Ndio maana mahali fulani anasema kila kitu ni mtumishi wa nani? Chochote ni mtumishi wa Mungu, kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Hata unayemfikiria wewe si ndiye naye mtumishi wa Mungu vile vile. Anaweza akamtumikia Mungu kwa namna ambayo wewe huwezi kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini swali, je, Mungu kuna chochote kinachoweza kutuzuia? Kinachoweza kutuzuia ndugu zangu ni mitazamo mibaya, kinyongo, dhambi ambazo hazijaungamwa. Lakini pia kutokutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Injili ya Yohana 17:3 anasema na uzima milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Huo ndio uzima wa milele. Hii inataka kusema nini? Kwamba Mungu anataka sisi tumjue kwa karibu. Kwa hiyo tunapaswa tujifunze kuisikia sauti yake. Mapenzi ya Mungu anataka tumjue. Tumjue kabisa, tumjue vizuri kabisa. Na hivyo tunapaswa kujifunza sauti ya Mungu ili tumjue. Na hayo ndio mapenzi ya Mungu. Kutomjua Mungu na kutokumsikia Mungu sio mapenzi ya Mungu. Kumsikia Mungu na kumjua Mungu, hayo ndio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo anza leo, anza leo katika yote ujifunza. Tengeneza utulivu, mtafute Mungu, soma neno la Mungu. Hilo neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Soma neno la Mungu kwa bidii. Omba, tulia, sikiliza, msikilize Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikwambia jambo usikaidi, tii. Anaweza kukwambia jambo dogo tu, anakukumbusha sema wahi kanisani, wewe unachelewa kanisani. Au wahi kwenye kipindi labda cha jioni au cha kwaya au cha fellowship, wahi kwenye kipindi. Anaweza kukwambia namna hiyo. Wewe ukashindwa kutii, ukajifanya uko busy busy na mambo yako. Kumbe unakosa baraka. Mungu hana dogo, kila jambo ni kubwa tu kwake. Yeye anachotafuta, anatafuta utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwe kuna mahali fulani kwenye fellowship watu wametengeneza utaratibu. Kiongozi amesimamia sheria kali ya utii. Kali kabisa kabisa ya utii. Ila mimi nilisikitika. Kwa nini? Niliona hawajasaidiwa watu. Kwa kweli watu wanawahi kwenye vipindi. Yaani muda ukifika mlango unafungwa, hamna kuingia.
Na wale wanu usiingie. Sitokombe shela hujaingia. Una cha moto kesho. Kwa nini kuhudhuria fellowship? Jamani, hivi watu watabarikiwa hao? Sheria kali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiongozi ameisimamia hiyo sheria. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea matokeo yake ni nini? Nakwambia watu walikuwa wanakimbia. Yaani mpaka wabibi kizee kabisa huko hivi. Wanakimbia wakichelewa. Akikuta dakika moja tu anaangalia saa. Kwa anafunga mlango. Hata kama uko hapa anafunga. Kesho kikao. Kwa hiyo watu walikuwa wanatii. Sasa swali langu, je, walikuwa wanamtii Mungu au mtu? Walikuwa wanamtii mtu. Sasa wewe kama utakuwa unakimbia kimbia kimbia ukiwa unamtii Mungu sio mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nikasema kwa kiwango hicho wangekuwa wanamtii Mungu, mbingu ya kwao. Mbinguni kumenyooka. Lakini cha ajabu walikuwa wanakwenda fellowship jioni, lakini asubuhi kama ni Jumapili kuna nini? Kuna ibada. Kwenye ibada wanachelewa. Kwa sababu huko hakuna mwenye mkazo. Yaani mpaka kukazo tu ndio unatii. Hakuna mkazo. Ndugu zangu tusiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine mkuta kwa hivyo hivyo, yeye anafikiri anawasaidia watu. Amefundisha zaka. Kwa hiyo anatembelea mashambani kwa watu, anaangalia mazao, anayaona, yamestawi. Hongera, yamestawi vizuri. Siku akivuna, akianza akikuta wameweka mashine na wanapukuchua mahindi, anakwenda anaanza kuhesabu mazao. So wanajaza kwenye magunia. Anaanza kuhesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 la mtumishi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 la mtumishi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 la mtumishi. Anahesabu. Baadaye anakwenda kwenye kahawa. Anaanza kuhesabu magunia ya kahawa. 1 2 3 4 5 9 10 la mtumishi. 9 9 10 la mtumishi. 9 10 la mtumishi. Anakuambia, anaandika. Katika nyumba ya mtumishi fulani, mtu wa Mungu fulani, kuna gunia 6 za mahindi. Katika nyumba hiyo hiyo pia kuna gunia 2 za kahawa. Katika nyumba hiyo hiyo pengine kuna maharage labda debe 6. Si ndio? Kwa sababu kuna debe 60, si ndio? Kuna debe 6. Si ndio? Sasa wale wakazileta. Alishamtembelea. Haya, sio hivyo, hakuishia hapo tu. Alienda kwenye mishahara. Mishahara, wewe mwalimu unakueleza mshahara wako ukoje? Nione payslip yako. Mimi ndio mtumishi wako. Anaandika. Anapata 700,000. Kwa hiyo kila mwezi 70,000 ya mtumishi. Niwaambie siri watu wa Mungu.
Amina.
Hao watu wakitoa hawabarikiwi.
Ndio.
Mimi nawaambia ukweli. Mimi nawaambia ukweli. Ila mchungaji atapata mapato makubwa. Lakini watu
Hawabarikiwi.
anachotaka Mungu kutoa ni ibada. Anataka mtu akae mwenyewe. Anataka azoeze huyu mtu au anamsikiza Roho Mtakatifu mwenyewe akiwa nyumbani kwake. Kwa hiari yake mwenyewe, kwa uaminifu wake yeye mwenyewe aamue. Kwa maana nina magunia 10 nimevuna, napeleka gunia moja. Ni jambo kubwa sana. Nina mshahara wa 500,000, napeleka elfu ngapi?
50.
50. Yaani huyu mtu aamue mwenyewe, asipangiwe. Ndio maana katika utumishi wangu wote sasa na miaka 10 na kitu, sijawahi kuulizia mshahara wa mtumishi yoyote, wala sioni sababu ya kuuliza mshahara wa mtu yoyote. Ila wanawafundisha umuhimu wa kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtumikia Mungu hakwendi kwa namna hiyo. Mungu anachotaka, anataka ule moyo. Kwa nini unaenda kwa mganga unalazimishwa kama unaenda kwa mganga? Anapokuambia, anapokuelekeza lete ng'ombe, si sauti nakwambia mganga, lete ng'ombe. Kuna mtu anakuja kusimamia upeleke ng'ombe? Si unaamua kwa hiari yako mwenyewe. Basi na Mungu anataka mtu aamue kwa hiari yake. Unapoamua moyo wako, unapoamua kwa hiari yako kutoa vile vitu vilivyokuzunguka wewe. Si ndio? Kwa Mungu ni baraka kubwa sana. Ndio maana nikasema kwa waliookoka haikupaswa kabisa tuwapigie kelele za kutoa. Kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tumjue. Mungu anataka tumfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tumjue na tumfahamu vizuri kabisa, anataka tumfahamu. Tukimfahamu Mungu vizuri, hatuji kupotea kamwe. Na yeye anasema ya kwamba wote watakuwa mkononi mwangu na watapotea katika mkono yangu. Wanaosikia Sauti yake. Ukisikia sauti ya Mungu, kama unaisikia kila siku, nakwambia ndugu yangu hutapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaisikia sauti ya Mungu huwezi kupotea. Na wala hakuna mtu atakaye kunyang'anya mikononi mwa Mungu. Hayupo. Hata seme mtu mmoja akasema mimi nakuondoa, hakuondoi. Hutanyang'anywa mtu wa Mungu. Jizoweze kuisikia sauti ya Mungu. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe. Na Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa kunipa nafasi hii ambayo mlinipa nikafika mahali tuweze.